Tuko maombolezi. Hapana. Kuna swali niliuliza. Niliuliza swali. Kwa nini wakati wa kuabudu si vile tunaimba praise? Vile tunaabudu si vile tunaimba praise. Haleluya. Vile tunaimba praise si venye tunasikiza neno la Mungu. Haleluya. Ni kwa nini? Niliuliza hiyo swali. Vile watu wanaabudu, unakuta watu wameingia katika ulimwengu wa kiroho. Watu wameabudu mpaka uwepo wa Roho Mtakatifu umeshuka. Wakati wa sifa watu wamesifu mpaka nguo zimetota jasho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kusikiza neno watu wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walio na maarifa kidogo ama wafafanuzi, mnaweza mkatupatia mwelekeo kidogo tuelewe kwa nini kuabudu si kama kusifu na kwa nini kusifu si kama kusikiza neno. Haleluya. Na yote ni ibada moja, lakini ziko tofauti. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Kuabudu kuna uwepo wake wa kuabudu. Kusifu kuna uwepo wake wa kusifu. Na neno ina uwepo wake wa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuseme neno lina uwepo wake wa usingizi? Kwa sababu unaposikiza neno, wakati neno linapotoka, hapo ndipo Mungu anataka kukuza mtu. Anataka kutoa ujumbe. Kama vile maandiko yanasema, vile mvua itokavyo kutoka juu kwenye mawingu mpaka kwenye ardhi, hivyo ndivyo neno la Mungu linavyoshuka. So shetani anajua unaposikiza neno la Mungu utaelewa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasemaje? Angalieni msije kuingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimshinda shetani kupitia neno. Kuna wale nasema alimshinda kupitia maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimshinda shetani kupitia maabudu. Alimshinda shetani kupitia sifa. Alimshinda shetani kupitia neno. Lifahamuni neno la Mungu, nanyi mtawa wajanja, mtapata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana unapojua neno la Mungu, unapofahamu neno la Mungu, lazima kwanza ndio ili upate, unapoenda dukani kununua nguo, ni lazima uone lile vazi. Haleluya. Uone lile vazi unalitaka, ni hili linapendeza, si ndio? Uangalie mfuko wako, niko na pesa inatoshana na ile vazi nalitaka. Haleluya. Kisha kama linatoshana, unalipa, unachukua lile vazi, unaenda nalo kwa nyumba, linakuwa lako. Bwana Yesu asifiwe. Likiwa lako kwa sababu lilikupendeza, lazima utalivaa. Haleluya. Na kama utalivaa, lazima litachafuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama litachafuka, lazima utalifua tena ili urudi kufanyaje? Haleluya. Sijui kama tunapata kitu hapo. Ni lazima utalifua ili uweze kulivaa tena, kwa sababu unalipenda, si ndio? Hautavaa mara moja ulitupe, si ndio? Basi hivyo ndivyo neno la Mungu liko. Unaposikia neno la Mungu, unafaa kulipenda kwanza. Ukilipenda, unalichukua kama lako. Haleluya. Unapolichukua kama lako, unalifanyia kazi. Haleluya. Unapolifanyia kazi, unaifanyia marudio marudio. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanyia marudio inakuwa na uzoefu, kwa hivyo neno la Mungu linakuwa limemea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma neno la Mungu hatuliachi kwa madhabahu, tunalibeba. Tukishalibeba tunalitafakari. Haleluya. Ukilitafakari unaiweka wapi? Kwa memory. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliweka kwa memory, sasa jukumu lako wewe ni kulifanyia kazi ili neno la Mungu liwe limeanguka kwa mchanga wenye rutuba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mi upenda sana kipindi cha neno kuliko kipindi chote kile, kwa sababu unapopata neno pale kuna maonyo, kuna unabii, kuna kurekebishwa, kuna kubarikiwa. Haleluya. Kuna kuinuliwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 7. Malaki 3 kuanzia mstari wa 7. Soma, soma, soma.
Biblia inasema tokea siku za baba zetu.
Mpe kipaza sauti.
Yes. Biblia inasema yes. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mwanadamu atamwibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Akomea hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walioambatana na msomaji tangu alipoanza, ameanza na kusema sasa wenye kulala ndo hao, wenye kulala ndo hao, wenye neema ya usingizi ndio hao. Walioambatana na msomaji tangu alipoanza, ameanza na kusema vipi? Usisome, usisome, usisome. Bwana Yesu asifiwe. Walioambatana na msomaji toka aanze kusoma, ameanzaje? Tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame, tusimame. Tusimame. Tusimame sote, sote tusimame. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposoma neno la Mungu ama neno la Mungu linapotoka, tunafaa kulipokea na tusikize. Kinachomwangusha mwanadamu ni mawazo, mawazo mengi, kutotatua mambo ambayo yanakukumba. Unapokuja kanisani haupokei neno, linasomwa tu, inakuwa ni kama kelele, imepigwa kelele, alafu umeenda nyumbani. Msomaji ameanza na kusema vipi? Msomaji ameanza na kusema vipi? Haleluya. Haleluya. Msomaji ameanza na kusema vipi? Tokea siku za baba zetu, si ndio? Tuketi. Tokea siku za baba zetu, si ndio? Tokea siku za baba zetu. Tokea siku za baba zetu. Hebu shika hiyo keyword. Tokea siku za baba zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe unatoka hapo. Tokea siku za baba zetu. Hapo ndio ujumbe inatoka. Ndio maana nikawa na umakinifu sana kusikiza ujumbe unapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha sasa tunayoishi, tunaishi maisha kama ya kubahatisha. Haleluya. Hakuna ajuaye kesho, hakuna anayetabiri kesho. Tunaishi leo tukiwa hatujui kesho, lakini leo tunaitabiri kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi leo kama hatujui kesho, lakini kesho yetu tunaweza tukaitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Mmeanza kunishangaa. Tunaishi leo, Bwana Yesu asifiwe, ambaye hatujui kesho, lakini kesho tunaweza tukaitabiri leo. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko inasema tokea siku za babu za wazazi wetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema hivyo? Kuna watu ambao tunaishi nao, tunaketi nao, tunatembea nao, tunafanya huduma nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifuatilia kwa mgongo, mambo ni mengi yamemfuata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapo tunapata kitu inaitwa wokovu. Haleluya. Unapopata wokovu, haupati wokovu leo na kuzima. Wokovu unapopata leo, unapotangaza wokovu wako leo, umetangaza vita. Si vita tu vya maroho na vitu usivyoviona. Haleluya. Umetangaza vita mpaka na ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Umetangaza vita mpaka na mama yako kukuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaishi wamefungwa katika mifungo ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba lakini hauombi. Haleluya. Unang'ang'ana kufanya kitu lakini haufanyi. Unang'ang'ana kupiga hatua lakini haupigi. Unavutwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unapanga nitatenda hili kesho, lakini kesho inapofika unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nitafanya hili, nitatenda hili, kesho ikifika nitafanya hivi, kesho kutwa ikifika nitafanya hivi, lakini inapofika hiyo siku unasahau ama ulichopanga ama mahali ulipotarajia kunakosa kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hii si mambo ya Mungu, si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni anapoumba mwanadamu, mwanadamu aishi katika maisha ya utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Aishi maisha ya utauwa na aishi na maisha isiyo na mawaa, ndio ili mwanadamu aendelee kukula mema ya nchi na mwisho wake apate maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapomuumba mwanadamu, anamuumba mwanadamu inaweza mwanadamu hataona ugumu wowote ule. Japokuwa alisema mwanadamu utakula kwa jasho, ndiyo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu utakula kwa jasho yako, ndiyo ni kweli, lakini hakuweka ile ugumu ya kwamba ukitaka kufanya kitu kesho hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweka ugumu wa kwamba ukitaka kupiga hatua hautaweza, utavutwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunakuja kwa kutokea wazazi wetu. Wazazi wetu walipoishi katika maisha ya kitambo, waliishi maisha ambayo hatuwezi tukatamani kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Waliishi maisha ambayo hawakumjua Mungu. Waliishi maisha ambayo hawakutambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So waliishi maisha ya kutaabika na kubahatisha. Haleluya. Basi hapo ndipo unapata kwamba tunaishi kama hauna wokovu, haujasimama vizuri, unatikiswa. Hautikiswi na maroho na mapepo, hapana. Ni vile vile vitu vya nyumbani vinakukula, vinakuzuia. Unapanga nitatenda hili, lakini kwa sababu nyumbani walisema huyu atapiga hatua, lakini akifika hatua fulani hatafika, unapata wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unakuta hata mchungaji anapoambia watu omba, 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 wengine wameomba kidogo imeisha. Si kupenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapogundua ukweli, ukweli unakuweka huru. Haleluya. Maandiko yanasema lifahamuni ukweli na huo ukweli utawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Unapong'ang'ana kuomba ama unapong'ang'ana kufanya kitu, keti chini jiulize, ni kwa nini nikijaribu inashindikana? Ni kwa nini niking'ang'ana inashindikana? Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu yeye mwenyewe ni mwenye rehema na rehema, akasema njooni wanangu. Haleluya. Ni nani mwenye upendo kama huo? Tena akasema siwezi nikakusanya nyumba ya Yakobo bure. Haleluya. Yule yule Mungu mwenye kusema mwanadamu atakula kwa jasho, amerudi kusema haya, njooni wanangu tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo huyo Mungu akisema mwanadamu atakula kwa jasho, akarudi kusema siwezi nikakusanya nyumba ya Yakobo bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yaani tunaishi maisha ambayo sisi wenyewe hatuifahamu, hatujagundua ukweli, hatujapata ufunuo. Lakini unapopata ufunuo, litendee kazi.
Ndio maana tukaanza na mfano wa kusema unapopata vazi kwa duka linakupendeza, unaangalia kwanza kama niko na fedha, si ndio? Ukikuta uko na fedha unatoa, unachukua lile vazi. Ukienda nalo kwa nyumba utalivaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukilivaa litachafuka, likichafuka utalivua ili ulivae tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi litupa kwa sababu limechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anafanya watumishi wake na watu wake, wapendwa wake. Tunapojua ukweli na tulikose kulifanyia kazi, hivyo ndivyo Mungu naye anatuangalia. Haleluya. Anatuangalia. Yes. Si ukweli ulijua? Yes. Uliambiwa ukweli? Eh. Ulifanya vipi? Uliachana naye. Anakuangalia tu. So hapo ndipo tunakuja kupata kumbe Mungu alisema ana heri yule hakugundua ukweli kuliko yule aligundua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na akakosa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ana heri yule hakugundua ukweli kuliko yule aligundua na akakosa kutenda. So wewe ulijua na ukakosa kutenda, una adhabu mara mbili ya yule mwenye hakujua. Yule mwenye hakujua atasema sikujua. Lakini sasa maisha tunayoishi sasa, makanisa imesambaa kila mahali. Yaani wahubiri wamechaguliwa, wameteuliwa kila mahali. Unapata neno, mtumishi unakuta ananena. So hakuna vile unaweza mwambia Mungu sikusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sababu utampatia Mungu. So tunafaa kama wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wateule na kuna washirika. Chagua wewe utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mteule wa Mungu na kuna mshirika wa kanisa. Chagua wewe utakuwa wapi. Mtumishi yoyote aliye na mbegu ya Mungu ndani yake ana moyo wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aliye na mbegu ya Mungu ndani yake ana moyo wa kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aliye na mbegu ya Mungu ndani yake ana moyo wa kubondeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una mbegu ya Mungu, si utakuwa unasikia tu neno la Mungu na unasema sawa, nimehubiri sawa, imeisha. Hautaki kufuatilia, hautaki kugundua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta sisi tunaishi, unakuta mtoto mchanga amezaliwa jana, leo anapewa jina ya babu. Sasa ile jina ya babu akikuja naye, anakuja analia, akifikisha miaka 2-3 anakuwa kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni kisirani? Alipewa jina ya babu yake. And you are comfortable. Uko sawa na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa jina la babu yake na uko sawa nalo. Lakini unapogundua ukweli, ukishajua ni nini inakukula, kila unapotaka kwenda mbele hauendi, ukitaka kuomba hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka, yani mipango yoyote unayopanga, unaposema nitafanya hili na hili na hili, shetani akishaisikia anaivuruga, unakosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunabaki kusema pengine Mungu hakupanga. No. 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 Mungu mapenzi yake ni mwanadamu anachopanga kiende sawa sawa. Lakini kwa nini akiendi? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akiendi? Kwa nini tuna lazima tung'ang'ane? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tukiomba lazima tung'ang'ane? Kwa nini tukiabudu lazima tung'ang'ane? Kwa nini tukisifu lazima tung'ang'ane? Kwa nini ukitaka kitu fulani lazima ung'ang'ane? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukitaka chochote lazima ung'ang'ane? Haleluya. Na huyu Mungu anasema, huyu Mungu wetu huyu anasema mimi ni mfalme na nyinyi ni wana wangu. Wana wa mfalme, mtoto wa mfalme. Mbona ung'ang'ane?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe wa kung'ang'ana, wewe wa kung'ang'ana na wewe si wa kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wa kung'ang'ana sana ndio utende, na wewe si wa kung'ang'ana sana ndio utende. Pia jichunguze. Shetani anatuwekea mikwazo, vikwazo. Kila mahali tunapoenda tunapata vikwazo, vikwazo, vikwazo. Na ukiwa na moyo wa haraka utakasirika, uachane naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inasema makwazo hayaachi kuja, lakini ole wake mwenye kuleta hayo makwazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So vikwazo havitaacha kuja kwa maisha ya Mkristo, lakini Biblia imemnyoshea kidole mwenye kuleta hayo makwazo. So ikiwa ni nyanya, ikiwa ni mama, ikiwa ni babu, ikiwa ni huyo mwenye kuleta makwazo, Biblia inamwambia ole wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu anapenda palipo wawili watatu wanapokubaliana. Amos 3:3 inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kukubaliana ama kuelewana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoelewana, tunapokubaliana, tutatenda hili, tutatimiza hili, masaa haya tutafika mahali fulani, basi tunafaa tutimize sawasawa na makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokubaliana, hata unapokubaliana na Mungu, haleluya. Wale wenye kuweka nadhiri kwa Mungu, nitatenda kitu fulani, alafu ukose kutenda, ole wako. Maana Mungu si mtoto umdanganye. Bwana Yesu asifiwe. Unapoweka nadhiri naye anapitisha. Bwana Yesu asifiwe. So kama hauwezi ukatimiza, afadhali usiweke nadhiri kwa Mungu. Nyamaza. Ukipata tena, ukikosa, sijaruka kwa pesa. Naongea kwa uhalisia wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu uhalisia. Tuko mambo na pesa, pesa iko baadaye. Tunaongea uhalisia wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta tunafaa, unajua ukiwa umenyoka kwa Mungu na ukiwa umefocus na Mungu vizuri, hata unapoomba hauna kung'ang'ana, upenyezo unapatikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba haung'ang'ani, unapata tu penyezo. Unapoimba unapata tu penyezo. Unapoimba sifa, Bwana Yesu asifiwe.